The Promise. Naitwa Gift, wengi wamezoea kuniita Gee. Nimezaliwa na kulelewa nchini Sweden. Mimi ni half caste kwenye asili ya Kizungu na Afrika. Baba yangu ni mzungu wa Sweden na mama yangu ni Mwafrika kutokea nchini South Africa. Mama yangu alifariki nikiwa na umri mdogo sana. Maisha yangu yote nililelewa na baba yangu pamoja na bibi yangu mzaa baba, bila kusahau ndugu kutokea katika upande wa familia ya mama yangu. Katika familia yetu hakuna yale maisha kitajiri, tuna maisha ya kawaida tu. Baba yangu ni mwanajeshi mstaafu katika jeshi la Sweden. Bibi yangu mzazi mzaa baba ambaye ndo kanilea kwa kiasi kikubwa, yeye alikuwa ni mpishi hodari wa vyakula mbalimbali. Nimekuwa nikivutiwa sana na kazi yake kiasi kwamba nami nikajikuta natamani kuwa mpishi hodari kama yeye. Nimesomea upishi hadi kazi katika ngazi za diploma. Baada ya kumaliza diploma, nilipata ajira katika kambi moja ya kijeshi iliyopo nchini Sweden. Kabla sijaanza kazi yangu ya upishi kambini hapo, siku moja baba yangu aliniita na kuniambia tuzungumze. Niliitikia wito, nikaenda kumsikiliza. Baba yangu alinisihi sana huko ninakoenda kufanya kazi niwe makini na nijichunge nisijefeli in love kwa wanajeshi. Nilistuka mno, nikamuuliza ni kwa nini dadi? Baba yangu hakuniambia sababu, ila tu alinisisitiza mno nisije kiuka maneno yake. Aliniomba mno, akaniambia, Gee mwanangu, wewe ni mwanangu wa pekee. Hii ni ombi langu moja tu naliomba kwako, chunga usije niendea kinyume. Hata ikitokea nikaiga dunia leo au kesho, hakikisha hili nilokuambia hautokuja kulifanya maisha yako yote. Nilizidi kumshangaa baada ya baba anaongea vitu gani? Baba, ujue mimi sikuelewi, kwa nini unanizuia? Bado mzee hakutaka kunipa sababu yoyote, ila tu aliniomba nimwahidi kuwa nitatekeleza kile alichoniagiza. Ilibidi niweke ahadi ya baba bila kujua sababu niliyompelekea yeye kuniwekea uamuzi kama huo wa kutofeli in love kwa mwanaume anayefanya kazi jeshini. Je, itawezekana kweli? Na kusihi uungane nami katika kisa hiki kizuri. Nina imani utakuwa na mengi ya kujifunza. Niite Gee, msimuliaji wa kisa hiki na mwandishi wa kisa hiki. Siku ya kwanza kuripoti kazini, nilisindikizwa na baba yangu pamoja na bibi yangu. Walifurahi sana mimi kupata kazi. Waliniomba niwe na adabu kazini. Kwa sababu hiyo ndio njia pekee inayoendana kuanza kuingiza pesa.
Niliwaondoa shaka juu ya hilo. Tulipofika kazini, kabla sijateremka kwenye gari, tulifanya maombi kwa mara nyingine, na baada ya hapo niliwakumbatia bibi yangu na baba yangu, nikawaaga, kisha mie nikatembea zangu kwenye gari kwa ajili ya kuelekea ofisini. Kabla sijapiga hatua, niligeuka nyuma kuwatazama baba na bibi yangu, nikakuta wananiangalia sana, huku machozi wengi ya furaha iliyoambatana na tabasamu mwanana vikiwa vimeshine kwenye nyuso zao. Niliwapungia mkono kwa tabasamu, kisha nikawaambia bye, see you later. Walitabasamu na kunipungia mkono pia. Baada ya kuagana nao kwa mara nyingine, nilianza kupiga hatua mdogo mdogo, lakini ghafla baba yangu aliniita akaniambia, uwe na kazi njema binti yangu, lakini usisahau ahadi yetu. Nilismile kisha nikamwambia, usijali baba, nitafanya kama ulivyoniahidi. Baba aliachia tabasamu, na baada ya hapo wao waliondoka nami nikaelekea ofisini. Baada ya kuripoti, nilikaribishwa kwa wapishi wenzangu, na baada ya hapo tuligawanywa kwenye vitengo vya kazi. Kule kazini nilikutana na rafiki mpya, ni mdada kama mimi tu, na hivyo ndo alikuwa siku yake ya kwanza kuripoti kazini. Jina lake ni Blaina, na mimi Blaina siku hiyo hakupewa kazi ya jikoni, tulipewa vijikazi vyepesi vyepesi tu kama kufuta futa sahani za kupakulia chakula, kuagizwa dukani. Tuliambiwa pia tuzunguke zunguke pale kambini ili tuweze kuyazoea mazingira. Tulisaidiana kazi ndogo ndogo. Baada ya hapo tukaenda kuzunguka kidogo ili tuweze kuyasoma mazingira. Mazingira ya kule kazini yalikuwa yanavutia sana. Si mnajua kambi za kijeshi zinakuwaga nje kidogo ya mji kwenye mazingira fulani hivi yenye pori pori pazuri, kihali cha hewa amazing, mazingira ya kuvutia. Siku hiyo mimi na Blaina tulipiga mapicha kama yote. Tulizunguka katika maeneo mbalimbali. Ulipofika muda wa lunch, tuliomba kwenda kusaidia kupakua chakula. Tulivaa sare zetu kisha tukaelekea kontena kantini kwa ajili ya kupakua chakula kama ilivyokuwa kawaida. Kila kama kawaida, kila ifikapo muda wa chakula, wanajeshi wote hupanga mstari kwa ajili ya kufuata chakula. Utaratibu uliopangwa laini mbili ya wanawake na wanaume. Kisha wakawa wanasogea kwa taratibu kwa ajili ya kupakuliwa chakula. Ilikuwa ni mara yetu ya kwanza sisi na wao kuonana. Walituchangamkia mno. Kila aliyepata chakula hakuacha kutukonyeza na kutuachia smile matata sana. Wengi walitusifia warembo, wakafurahi kuletewa wapishi warembo, wakaomba kila siku chakula tuwe tunawapakulia sisi. Na vile tulikuwa ni wageni, hiko chakula tuliokuwa tunapakua tulikuwa tunajaza sana. Zoezi la ugawaji chakula liliendelea vizuri sana hadi tukatamani tuendelee tu kupakua chakula muda wote. Tulipomaliza kuwapakulia chakula wale wanajeshi wote waliokuwepo kwenye laini, tulianza kufunika chakula masufuria kwa ajili ya kurudisha jikoni.